Mambo vipi? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine, na leo napiga story na modo mrembo Maya ambaye ameshaonekana kwenye kazi nyingi za wasanii kwa maana ya music videos, lakini pia amefanya kazi na makampuni tofauti tofauti kutokea hapa nyumbani Tanzania. So amekuja hapa leo tuweze kumfahamu, lakini pia kufahamu maisha yake na mengine yote ambayo yanahusu kazi yake. Maya, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Fresh kabisa eh?
Kabisa fresh.
I'm so happy kukuona kwa sababu ya mengi ambayo umeyafanya. Nilikuwa napita of course kwenye page yako, naona kazi nyingi ambazo umezifanya na nini. So leo first time ama mara ya kwanza tunakutana face to face.
Okay.
Umeniambia hii ni interview yako ya pili.
Yes.
Hivi kuna muda waga unazoea interview? I mean, najua interview ya kwanza labda haikuwa rahisi. Unavyojua unakuja kwenye interview ya pili kidogo unakuwa nervous ama hali inakuwaje kwako?
Just normal kwamba shafanya.
Okay. So kitu kipya sana yani.
Yes.
Na of course kwa sababu unaona interviews nyingi, so haikushtui sometimes.
Yes.
Uko poa kabisa lakini.
Niko poa.
You look good, umependeza.
Thank you so much.
Unazingatia kiasi gani masuala ya muonekano as a model?
Nazingatia sana kwa sababu lazima uoneshe kweli yes I'm a model, watu wakuone kweli huyu ni model.
Yeah.
Yeah.
Kuna zile kwamba unaamini kwamba hii ndo weakness point yangu ama hii ndo sehemu ambayo najiaminia kwamba nikivaa hivi ama nikiwa hivi hapa ndo napendeza sana ama naonekana naonesha urembo wangu zaidi kwenye mwili wako. Ni sura yako, mwili, ama ni kipi ambacho unakiaminia zaidi?
Mwili wote. Mwili wote lazima niuaminie.
Mwili in general.
Yes.
Safi. So kwa anayekutazama kwa mara ya kwanza, Maya ni nani?
Maya ni mwanafunzi kwanza.
Unasoma wapi?
Nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ah, UDSM.
Yes.
Unasomea nini?
I'm studying public relation and advertising.
Okay.
Mwaka wa pili.
So yale yale ambayo ukienda kwenye models pia nadhani ni kama yanahusika.
Yeah, nahusika. Yes.
Aha.
Mbali na hapo, I'm a vixen, I'm a model, I'm a brand ambassador, I'm a dancer.
Unacheza?
Yes.
Sijaona hiyo side ya kucheza.
Ipo.
Okay.
Utaiona. Yeah, I'm a dancer.
Wow. Umeanza kufanya lini kwanza kujihusisha na masuala ya modeling?
Mwaka huu, yeah.
Okay. Kipi ambacho kimekuvutia? Na kwanza uko chuo mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. So mwaka wa kwanza wa shule kidogo, mwaka wa pili ukaamua kuongeza baadhi ya vitu.
Yes.
Kitu gani kilikuinspire kuingia huko?
I like being a vixen, a model, na hata pia kitu nachosomea kinahusiana na hivyo vitu, so I really liked and so I had to make it kwamba kitu nakipenda, ngoja nikifanye.
Okay.
Yeah.
Hukuwahi kufikiria kugombea umisi na nini?
Yeah, I was a miss wakati niko form 6 nilikuwa Miss Bwiru, iko shule Mwanza.
Oh. Ah. Okay.
Yeah, nitaingia kwenye miss. Yeah, naendelea niko.
Ni ndoto ambayo nadhani itakuja kutimia siku moja.
Yes, that's my biggest dream here.
Umetaja Bwiru Mwanza, ndo ulikozaliwa?
Yes, Mwanza nilikozaliwa.
Ndo nyumbani kabisa, home home yani.
Yes.
Familia nini, kila kitu kipo Mwanza.
Ndio.
So kilichokuleta Dar ni shule, chuo kwanza.
No, Dar ni kwa babangu.
Ah, okay.
Yes, so chuo lakini pia kwa baba huko.
Ukisema Mwanza tu picha ambayo inakuja ya kwanza ni Wasukuma sana na makabila mengine. Msukuma?
No.
Kabila gani?
Ni kabila fulani. No, lakini sio Msukuma.
Okay.
Yeah, nimelelewa huko lakini sio Msukuma.
Okay.
Yeah.
So baba yuko Dar unasema? Mama ndio yuko Mwanza.
No, mama sasa hivi anafanya kazi ya Arusha.
So Mwanza ulikuwa unaishi vipi? Yaani au unasema umezaliwa Mwanza na familia yuko Mwanza?
Sasa tumekaa sema sasa hivi si unajua mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia.
Okay, watoto wangapi?
Tuko wawili, we are twins.
Oh. Ni twins kama twins ama ni mmefuatana?
Yes, identical twins. Yeah, identical twins.
Oh.
Yeah.
Okay.
Sema sasa chuo, yeye yuko UDOM, mimi niko UDSM. So we don't say so much with parents.
Okay.
Baba anakuwa kazini, mama anakuwa kazini and sisi tunakaa chuoni. Yeye anakaa kule UDOM, mimi nakaa huku Magufuli.
Okay.
Yeah.
Twin yako anasomea nini?
Anasoma tourism management.
Mapacha walivyo, maanake nyinyi ni mapacha kuzaliwa tumbo moja, si ndo maanake?
Yeah, ndio.
Huaga ni ngumu sana kusema watengane kama hivi mwenzako anasoma UDOM, anasoma UDSM.
Yeah, okay.
Kidogo inakuwaga ni mtihani. Nyinyi mmewezaje hiyo?
Yes.
Kwa sababu kuna ule upendo ambao kuvunja sio rahisi, yani mnatamani muwe pamoja kila sehemu mnayoenda.
Tunatamani lakini sasa so mama anatuwekea ile kwamba sio kila sehemu mtakuwa mnafuatana, kila mtu anatakiwa atafute vyake, aoneshe vyake. Afanye azoe yale maisha kwamba mimi sasa hivi ni maisha yangu, wewe ni maisha yako. Yeye kufuatana tuko tunafuatana kila saa.
Okay.
Mpaka mama akasema kwa wenyewe watu wengine hamuoni, mnajiona tu wenyewe.
Okay.
Yes.
Okay. Na mnafanana sana kama mtu akiangalia.
Mi naona tuko normal, lakini watu wanasema tunafanana.
Sana ni kwamba ule kufanana kule kwa kushindwa kuwatofautisha, yani nikimuona MAYA, anaitwa nani kwanza Glory.
Yeah. Glory. Yes.
Nikimuona MAYA na Glory nitashindwa kuwatofautisha.
Mi sijajua sasa kwetu. Lakini mi naona hatufanani, lakini watu wanasema mnafanana, mnafanana, yeah.
Yeah. Watu washapata hiyo changamoto ya kuwatofautisha.
Ndio.
Na mmekuja kutengana baada ya kufika chuo ama mlianza kukaa mbalimbali hata level ya shule, sekondari na nini?
Tumekaa wote mpaka O level, then A level ndo kila mtu akasoma shule yake. Na hapa chuoni kila mtu chuo chake.
Okay. Okay. I say sio rahisi sana na shangaa mmewezaje kwa sababu mapacha wengi unakuta wanafuatana kama kumbi kumbi.
Hapana,
Basi hata kozi watasoma moja just hivyo na nini.
Hamna, kila mtu ana kitu chake anachokipenda mwenye passion nacho. Yeye alikuwa na passion ya kuwa hivyo tourist. Yeah. Lakini mimi napenda kufanya matangazo and I've been working on them tangu.
Okay. Dili lako la kwanza kupata lilikuwa ni lipi baada tu ya kuingia kwenye masuala ya kufanya, I mean, kuwa kama modo?
Supermed Pads.
Okay. Ilikuwa ni tangazo.
Yes. Yeah.
Na kwa mara ya kwanza unaambia okay, tunataka uigize ufanyie hivi, like ilikuwa na challenge yoyote ama tu ilikuwa ni ile kutangaza products basi?
Kutangaza tu product.
Okay.
Yeah, haikuwa na changamoto yoyote. Yeah.
So nimezungumza pia kwamba umeonekana kwenye baadhi ya music videos. Kwa mtu ambaye anakutazama inawezekana wengine sometimes wanaona kwenye video ile kukuona hapa anashindwa kukutofautisha.
Yes.
Umeonekana kwenye video zipi na zipi?
Hii video ya Marioo ambayo amemshirikisha Harmonize, Naogopa.
Naogopa.
Na nyimbo ya Hamadai aliyomshirikisha Alikiba Remix, Niamini.
Alikiba. Okay.
Yes. Na nyingine ya Moni Centrozone na Marioo. Yeah. Lakini sijaonekana sana kwa sababu sikuwa main, lakini hizi mbili nimeonekana sana.
Marioo mara mbili hapa. Kwa nini? Kazi mbili ambazo Marioo ameshiriki.
Sijui sasa.
Ni director ndo anayekutafuta mara nyingi ikitokea kazi za hivi, ama sometimes unapata hiyo access ya kuwasiliana na wasanii moja kwa moja?
Sometimes wasanii, sometimes unaitwa na watu wengine wa karibu yako ambao, yeah.
Okay. Inakuchallenge kiasi gani kusoma wakati huo, mbali na kwamba unachokisomea pia kinaendana na unayoyafanya? Nataka kuelewa challenge yake, kuna challenge yote?
Yes, challenge ipo. Sometimes you have periods to attend. Then unaahirisha unaenda kufanya kazi. Sometimes sana una kazi, yani it is challenging. Yani unaamua, sasa niende huku au niende huku.
Yeah.
Yes, it is hard. Una miss vipindi. Kwa ajili ya
Kazi, money, mula.
Yes.
Kazi yako unayoifanya kuna at some point inachangia either kugharamikia chuoni na nini, baadhi ya vitu chuoni.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Wow. Na unajua ukishaanza kuonekana kwenye hizi kazi, kama maarufu nako pia kanaanza kukufuatafuata, kukunyemelea na nini.
Kweli, ndio.
Nataka kuelewa lifestyle ya chuo ikoje, ukielewa kwamba sasa hivi ushakuwa ni kama public figure, unaonekana na kwa watu wengi na nini.
Chuoni, watu wanakushangaa.
Yeah.
Wengine wanapenda uwe rafiki yao, wengine wanataka wapige picha na wewe. Wengine wanakuuliza, msanii fulani anaendeleaje?
Huu ndo muda wanataka wapate stories za wasanii, wanaamini labda wewe ni kama unajua mambo mengi kuwahusu.
Yes.
Okay.
Yeah, wengine hivyo ndo matangazo unapata chuoni. Ya, njoo basi wa influence watu waje kwenye event. Unaenda.
Okay. Okay. Na kama unavyosema marafiki pia, najua usumbufu pia watoto wa kiume uko mkubwa sana.
Yeah. Ndio, kweli kweli kweli.
Unawezaje kudili nayo maisha? Unajua transformation ya kutoka inawezekana ulijiandaa, lakini tunazungumzia mabadiliko hayo. Una mwaka mmoja sasa hivi tangu umeanza kuingia huku, kuna baadhi ya vitu vipi ambavyo vinaanza kutokea, marafiki kama unavyosema wanakuwa wengi, usumbufu pia unaongezeka kuliko ilikuwa before na nini.
Yeah.
Like yanakuchukuaje haya mabadiliko?
Hivyo hivyo, so unaelewa kwamba nimejitosa huku, kwa hiyo yakija una hivyo hivyo.
Okay. Okay. Katika kazi ambazo umezifanya hizo tatu ambazo umezizungumzia, kazi ipi ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana? Either location, kuna matukio yalitokea unasema wow, ile ilikuwa ngumu sana lakini nimefanikiwa kufanya.
Nadhani ile video ya Moni Centrozone na Marioo, tulikuja siku mbili. Nadhani when the day tulifika, Marioo, tumeshapakwa makeup na kila kitu, tumeandaliwa hivyo tutafanya video. Moni alikuwa ameshakuja.
Yeah.
Lakini Marioo akapiga simu hawezi kuja. Na tumeshapakwa makeup, tumevaa kila kitu. So we had to turn back home.
Tukaja kesho yake ndo tukashoot.
Ah, kesho yake ndo alikuja kutokea yeye. Okay.
Yes, so hivyo hiyo ndio ilikuwa changamoto, yani kazi kuahirishwa.
Excitement na nini zote zinapotea hizo.
Zinapotea mood, yani Mungu wangu. Yeah, hivyo.
Ushakutana na changamoto ya kufanya kazi mpaka usiku wa manane?
Yeah, hiyo ni moja ya kazi ambayo nilifanya mpaka usiku.
Oh.
Yeah.
Okay. Ila hujapata zile kazi za kusafiri nje ya Dar. Kwanza video zimeshutiwa wapi zote hizi? Naogopa na hizo zote ambazo umefanya.
Zote zimeshutiwa Dar.
Da. Okay, hujapata kazi ya kusafiri, kukuweka hata siku 3 mkoani huko ndani ndani huko.
Bado.
Lakini umejiandaje nayo challenge? Maana najua sio kazi rahisi hiyo.
Hivyo hivyo tutapambana. Kwa sababu kazi ni kazi, you have to unajitoa.
Okay. Okay. Familia kwa maana ya wazazi wako supportive kwa unachokifanya?
Yes, very very supportive. My dad sana sana yuko low key. Akiona pambana bwana dogo.
Okay.
Yes, my dad is saying, bana mimi nishapata kazi yangu, I have my wife, watoto wenyewe, kazi ninayo. Kwa hiyo usipochangamka sasa hivi kufanya kazi, you won't get it. Na mama pia anapenda na anasisitiza sana maadili.
Maadili.
Yes.
Ni mama mkali sana ikitokea umefanya vitu ambavyo pengine sio vya kimaadili.
Ni mkali mno.
Imekuwa inakulimit pia kwenye kazi zako kwamba kuna baadhi ya scenes siwezi nikacheza kwa maana ya familia wataonaje? Either scenes za kukaa utupu na nini. Nusu utupu, sio utupu, nusu utupu nazungumzia.
Ina limit, lakini sasa I'm trying sana kumweleza mama au baba kwamba kazi ikinihitaji niigize kama hivi, lazima niigize kama hivyo.
Yeah.
Kazi isiponihitaji hivi. Kwa hiyo najaribu kuwaweka kwamba waelewe industry ilivyo.
Yeah.
Yeah.
Sometimes waelewe tu ni kazi.
Yes, naambia tu ni kazi, lakini mama ndo mkali.
Okay.
Sema you have to behave, you know people be watching you. Sisi pia wazazi tutaonekana kama vile hatujakulea. So I'm trying much, much kueleza.
Okay. Wanasema ukishafikisha umri wa miaka 18 ni umri tosha kabisa kiserikali kuwa mtu huru na ni mtu mzima wa kufanya maamuzi yako binafsi. How old are you kwanza? Una miaka mingapi?
I'm 20.
Miaka 20. Okay, sawa. Baada ya kufika miaka 18, hii miaka miwili, 18, 19 mpaka 20. Uliona hiyo freedom kwa wazazi kwamba wanakupa sasa hebu jiamulie kila kitu chako mwenyewe?
No. Hapana, wazazi hey, hapana. Mama, baba wote wanasema yes, umekuwa mkubwa lakini sisi bado tutakushika mkono.
Okay.
Yes.
Okay.
Hamna ile freedom eti
Kuna muda unamisi uwepo wa kuwa na kaka na nini kwa sababu mmezaliwa wote wa kike?
Mimi naona it is normal. Kama tulivyo sawa.
You're selfish. Hutaki hata kaka, eh?
Hapana, no, sijasema sitaki hata kaka, lakini naona it's normal kwa sababu pale kuna ushikaji mwingi, ushoga mwingi, story nyingi.
Yeah. Unapiga ombea sana na twin wako.
Yes, akili ziko sawa. Yes, kuliko kaka wewe wadogo fanya hivyo.
Yeah.
No.
Upendi kulikuwa limited sana kufuatiliwa mambo yako.
Sipendi kuwa limited sana.
Unapenda uhuru yani.
Napenda uhuru.
Okay.
Open uhuru.
No, kuna ule uhuru ambao uhuru upo kila mtu anao, lakini kuna ule uhuru wa kutokufuatiliwa sana. Mbona imekuwaje? Why unapost hii picture na nini? Unajua as a brother sometimes.
Yeah.
Yeah.
Sometimes yeah, napenda lakini sio sana sasa, sasa utanizungua kila kitu.
Okay.
Yeah.
Okay, nice. Unaenda club sana?
Not much. Nikiwa sina kazi, I don't go. Nikiwa hivyo, nikiwa na kazi, niko busy na kazi.
Umekuwa unaalikwa kwenye party za wasanii kwa sababu wasanii wengi waga wanapenda kualika models na nini, sometimes wana mapati yao na nini. Umekuwa unapata hizo chance?
Yes.
Oh. I mean, umekuwa zinakutreat vipi hizo chances ambazo zinapatikana? Kwa sababu naelewa kuna mengi yanatokeaga huko sometimes. Kwanza unakunywa pombe?
Ndio.
Ah, okay. Nice. Zinakutreat vipi hizo parties ama hizo sometimes outings na nini na vitu kama hivyo?
Nadhani hizo outing zina impact kwangu sana. Kwa sababu you meet people for socialization, mnajuana, una exchange contacts, watu wanakuambia kuna kazi, I think you can do it, nini.
Yeah.
Ndio, sometimes unakutana na wasanii nini unaowapenda, so it's like wow.
Msanii gani ambaye ulikuwa unamkubali na ulikutana naye kwa mara ya kwanza ukawa excited, yani ulipagawa baada ya kumuona?
Romy Jones.
Romy Jones. Romy Jones ni DJ.
Yes. Yeah, DJ. Si ni msanii pia.
No, so msanii Romy.
Si msanii.
So msanii.
All right.
Okay, tumweke kama star. Okay, star Romy Jones. Msanii
Romy Jones.
Dulvani.
Au Dulivani.
Yeah, Dulvani ndo.
Okay.
Yeah, yeah, I like him.
Anakuchekesha sana Duli. Unapenda kucheka cheka sana.
Ana vituko, yeah, mi napenda kucheka.
Huwezi kukaa na mtu ambaye hapigi story sana, hamwezi mkavibe.
Yani me it always depends. Mtu akija ni mpole, tutaroll.
Wanasema you just go with the flow.
Yes, I go with the flow. Ukiwa yes, tutavibe ukiwa mchangamfu. Ukiwa hivyo lakini sana sana ukiwa mkimya sana nitajaribu kukufanya uchangamke.
Mkimya mkimya, mchangamfu mchangamfu.
Sasa ukiwa haipendezi.
Yeah. Umemtaja Romy Jones wa kwanza kabisa. Kwa nini Romy? Ni vitu gani unapenda kwa Romy Jones?
Na napenda muziki anayoiweka, ina vibe.
Okay, yani akikaa kwenye mashine pale anafanya unyama sana.
Ndio. Yeah. Yes, sana.
Wanasema watoto wa kike wanapagawaga sana na ma DJ. Is it true? Ni kweli?
Yeah, somehow.
Kwa maana ya kwamba wakienda maeneo ya starehe kama hivyo, muziki na nini, sometimes wanawapenda ma DJ kuliko hata wasanii ambao wameimba hizo nyimbo.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio, kweli, kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua DJ yupo pale na anaweka ile miziki yake ambayo wewe unaipenda sasa, ambayo really hapa yani hapa kama ni kucheza tacheza sawa.
Yeah.
So mtu anaona huyu ndo nampenda sana kwa sababu anaweka miziki ninayoipenda mimi. Yeah.
Nitakuwa sahihi nikisema kwamba Romy Jones ni crush wako?
Hapana.
Crush wako nani kwa kibongo bongo?
Hayupo.
You're not crushing on anyone? Oh really?
Yeah.
Okay.
Okay, hamna mtu.
Nice. Star gani ambaye unawishi kufanya naye kazi? Yaani kufanya naye kwenye video. I mean kuonekana kwenye video yake sasa msanii hapa nazungumza.
Wote tu.
Wote. Kuna wale ambao unasema wow, nikifanya nao hawa nitasema kuna step nimepiga kidogo.
Wote. Yes, Joh Makini.
Okay. Wewe ni mtu wa hip hop sana.
Yes, napenda. Yes, napenda.
Shout out to you Joh Makini, mwamba wa kaskazini, eh?
Okay, Joh Makini, yeah, I like Diamond Platnumz.
Okay.
Jux.
Diamond, unajua kitu ambacho nataka nikwambie. Models wengi niliofanya nao hapa hawajai kuacha kumtaja Diamond. Joh Makini nadhani wewe ndo mtu wa kwanza kumtaja Joh Makini.
Yeah. Kwa nini?
Sijui labda sometimes watoto wa kike wote wanapenda ma hip hop na nini, unajua. Ngoma zile ngumu ambazo sisi watu wa badi tutazisikiliza.
Okay.
Vipi? Okay, so mtaja Joh Makini and then Diamond Platnumz. Okay?
And then Jux. MBOSSO. This guy who sang Mapo, Mapo.
Damian Soul.
Yes, Damian Soul.
Okay.
Yeah, I like that guy. And nani tena? We nawe unanipa kazi.
Okay, sawa. Sababu moja moja kwa wote ambao umewataja. Sababu ya Joh Makini. Kwa nini Joh Makini?
I think Joh Makini is a good viber. Kwenye nyimbo zake hizo hakosei.
Yeah.
Yeah, na nyimbo nzuri. So I like him so much.
Diamond Platnumz.
Ah, okay. Diamond ananiinfluence sana kwenye nyimbo zake, anapambana kuitengeneza video, anainvest sana kwenye video yake.
Yeah, achukuli poa poa vitu.
Yes, anafanya yani anawekeza kwamba hata ikitoka tu wote media zote mwe mnaangalia muziki yake nini.
Okay.
Nani tena? Jux.
Jux here.
Ah, Jux naye he's cute guy, he's cute guy and ana muziki mzuri pia ambao umetulia, like mtu hata akiwa na familia anaweza kusikiliza.
Be honest. Yeah.
Yes.
Mtaja MBOSSO pia.
MBOSSO sasa.
Mwindo wa Kusini.
MBOSSO viuno.
Kibiti. Viuno.
MBOSSO ana viuno, kila mziki anakatika.
Unapenda viuno?
Yes, I like it. Lazima ushake jamani hata kidogo.
Ah. Mwanaume akiwa kwenye video anakata viuno una enjoy sana.
Yeah, na enjoy.
Okay. Basi H Baba pia naye inabidi apewe nafasi jamani.
Ah, no, not Baba, no, MBOSSO ndo ana vibe.
Why not H Baba?
No. MBOSSO.
Yo, big shout out to you MBOSSO, I say. Hivi MBOSSO anakata viuno au mimi ndo kuna vitu waga sizingatii, eh?
Angalia vizuri nyimbo.
Eh bwana eh. Kwa mauno ya MBOSSO una enjoy sana kuona na nini.
Yeah, na enjoy hata pia sauti yake pia. Sasa unaona tuna sauti yake.
Okay. Yeah. By the way, MBOSSO ni miongoni mwa waimbaji noma sana kutokea hapa 255.
Yeah.
Umemtaja Damian Soul pia.
Yeah, Damian Soul. Yeah, yani I like that guy. Ana nyimbo nzuri. Yani sijaelewa muziki wake yeye, lakini yani ana vionjo vionjo. So yeah, I wish to work with them.
Yeah. Okay. Okay, so at least you, au ukishafanya nao kazi unaweza kusema kuna step kidogo umepiga kwenye career yako as a model.
Yes. Yes.
Ulizungumzia makampuni mwanzoni, tukagusia tu kidogo.
Okay.
Kwa haraka haraka ni makampuni mangapi? Yataje tu, usiogope, ambao umeshafanya nao kazi. Wameonekana kwenye matangazo, either sometimes wengine wameshirikiana nao tu. Kuna wale wanatumiaga models wengi either kutangaza kitu na nini. Tofauti na lile ambalo umeenda mwenyewe direct kama model peke yako. So taja in general makampuni yote ambayo umefanya nao kazi.
Nimefanya na Supermate, Soso Series, Dalali Mwanamke.
Okay. Big shout out to you, Scoba, man.
And Heineken nimefanya nao.
Okay.
Nimefanya na Vivo, Sushi.
Okay.
Vunja Bei, hizi jezi zao nilifanyia.
Ah, Vunja. Kuzitangaza. Okay.
Nimefanya na Paparoti pia.
Okay. Wow. Kampuni mengi sana, CV imeshiba kidogo. So kinyonge. Demand ikoje kwa mtu ambaye anakutaka sasa hivi kwenye video yake ama kampuni ambayo inakuhitaji kwenye tangazo? Anatakiwa azingatie vitu gani?
Aniambie tu yeye mwenyewe kama anataka, tutawasiliana in appropriate way.
Hakuna complications za magharama makubwa na nini?
Yeah, andae kabisa mkwanja.
Kama shingapi hivi?
Hela nyingi.
Shingapi hivi labda kwa kampuni yangu mimi nataka unitangazie leo na nauza viti, nauza furniture. Maana nakuhitaji uwe modo utangaze furniture zangu. Utanichaji shingapi?
Hela nyingi, hela nyingi nitakuchaji, hizo ni confidential. Tutaongea mimi na wewe sasa hapo, tuelewane.
Au sio? Hatuwezi tukadisclose kabisa gharama tunazochaji.
Hapa hii unaweza ukasema hiyo gharama afu kila mtu ndo hiyo hiyo.
Yeah.
Ana tangazo kubwa afu akasema si ile ndo ulitajaga bwana.
Kwa hata mtu alikuwa anataka kulipa kikubwa atakulipa kile ambacho umekitaja.
Kile kile ulichokitaja. Kwa hiyo iendane huyu tangazo lake la hivi taongea.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa. Na hauko kwenye agency yoyote ya modeling?
Hapana. No, siko kwenye agency yote.
Unafanyaje kazi zako? Mtu anakufikiaje?
Naitwa na
Kwa sababu hizo agencies zipo kwa ajili ya kuconnect pia na makampuni, watu ambao wanahitaji models na nini. Like wewe umekuja, kuna urahisi wa kupata hizo deals nyingi kwanza kama unajitegemea, huna manager, huna mtu yote ambaye anakusimamia.
Wanaoniita ni watu wengi, lakini niwashukuru tu watu ambao wananiita sana. Naweza nikawataja.
Okay.
There is someone, mamangu
Vyovyote fresh. Mzazi? Ah, okay.
anayeniita kwenye kazi anaitwa Baila. Yes, kuna Baila na meneja wa Wasafi Abikwan.
Okay.
Na wengine wananiita. So hao ni watu wa muhimu sana ambao wananiita kwenye kazi na nawashukuru sana sana. Kwa hiyo urahisi wao kuniita mimi kwenye video, mtu mwingine ananiona ndo anasema, unaweza ukafanya na mimi tangazo, nimekupenda, you dance, una muonekano, unajiamini. So hivyo, yani hawa ni watu ambao wananiita sana kwenye kazi.
Okay.
Yes.
Tumekupata dili labda ya kushoot movie, tunaweza tukafanya?
Ndio.
Okay.
Yeah.
Movie labda ya kukusafirisha labda hata kwa mwaka labda, alafu ni hela nyingi sana. Utakubali kuacha chuo ukafanye?
Siwezi kuacha chuo.
Milioni miezi hapa Maya.
Siwezi acha chuo.
Kwa nini?
Hapana. Maana maliza, sinamaliza mwakani.
Sasa unaenda tunaua mwaka afu utakuja kurudia tena unamalizia.
Hamna, bora nimalize. Elimu yangu naipenda.
Kwa pesa zitasubiri.
Zitasubiri nikimaliza. No, siwezi kwenda.
Okay. Unapendelea kufanya nini ukiwa labda hauna kazi, siku hiyo unataka kurefresh na nini?
Kufanya usafi.
Okay, ni burudani kwako kufanya usafi? Oh.
Kufanya usafi, kula, sikiza mziki.
Okay. Unapenda kula chakula gani?
Ugali dagaa.
Ugali dagaa.
Yeah, ugali dagaa, chips sana.
Okay. Dagaa wa Mwanza wapatikane ndo wazuri zaidi ama?
Dagaa dagaa. Dagaa dagaa.
Okay.
Nini tena? Pilau.
Unajua kupika?
Najua.
Nani amekufundisha kupika? Mama ama umejifunza mwenyewe?
Mama ni mkali, mama.
Chakula gani leo tukija kutembelea kwako utatupikia vizuri sana? Yaani uko una enjoy kukipika?
Wali, samaki, ugali, nyama.
Okay.
Yes. Labda na pilau.
Ah.
Yeah, pilau, sio pilau, pilau.
Pilau, kuna pilau na pilau. Tofauti yake nini?
Pilau, ile pilau, ile ni pilau, ile pilau sasa.
Pilau yenyewe. Kwa mchezo. Okay. Ukikasirika wewe unafanya nini? Unajua kuna wengine wanavunja mpaka vitu wakiwa na hasira. Wewe unafanyaga nini?
Hata mimi navunjaga vitu.
Ah.
Ndo kidogo inatuliza hasira.
Haitulizi, sema it happens sometimes hivyo naweza nikalia, yani nikalia na sitaki mtu aje anibembeleze, sio anipe pole, sio aniulize.
Mtu inabidi afanyaje kuacha kwanza ulie mpaka umalize.
Nitulize hasira na I don't like sana mtu aniombe sorry sorry sorry. Hizo sipendi sana. Naona mtu tu yani aniache kwanza nitulie akili, kwa sababu it takes a time for me yani to return, yani kurudisha akili yangu ni kawaida.
Okay.
Kwa hivyo yani sipendagi mtu awe close to me nikiwa nalia au nikiwa na hasira.
Ni mtu ambaye anapenda kujituliza mwenyewe.
Yeah. Hamna anaye kutuliza, wewe si wewe mwenyewe.
Okay.
Wewe mwenyewe kama wewe.
Okay, unaenda mara ngapi club kwa wiki?
Hapana, sinaga set ya kwamba eti wiki naenda.
Sio lazima.
Sio lazima.
Mpaka itokee company za wana na nini.
Itokee company ama kitu cha muhimu, labda event kama vile ile ya Hamisa Mobetto hivyo.
Okay. Wewe ni mtu wa kujichanganya sana, una washikaji wengi yani.
Ndio.
Okay. Wa kike wa kiume, kuna watoto wa kike wengi wana washikaji wanaume wengi yani ni marafiki zake.
Wanaume wengi.
Kuliko wanawake. Kwa nini?
Najikuta tu kwa sababu yani wanawake tuna mambo mengi. Si unajua tena yani unafiki, maneno, umbea, kuna vitu vingine hupendi watu wajue, mtu kashapeleka sekunde. Lakini mkaka at least mna hold yani.
Mtoto wa kiume ana kifua cha kutunza siri nyingi.
Na ndio, na watoto wa kiume wanakuambia we dadangu fanya hichi na hichi kazi, lakini wanawake sisi mtu unaona hata kwenye industry sasa hivi mtu anaweza akawa na tangazo kaambiwa ita mamodels wenzako, yeah, amejikalisha kimya. Oh, uitwe, yeah.
Anawakunjia.
Alafu ukija ukamuona unamuuliza ilikuwaje ilikuwaje? Ah, no, niliitwa tu mimi, yani akushirikishi. Lakini mtoto wa kiume anakuambia fanya hivi, alafu kuna deal fulani tu wa models wanahitajika, njoo, utatokea? Ambia nitatokea. Au fanya hichi, Maya unakosea hivi, fanya hichi.
Okay.
Wanakuambia direct. So kama msichana anaweza kuwa anakuchekea, my friend Maya, I love you. Turn back.
Okay. Una talent gani nyingine ambayo unadhani watu hawajawahi kuiona kutoka kwako?
Ya kuigiza.
Ah, okay. Unawishi hizo. Maana sasa hivi watu wanapata mashavu. Nimeona kuna ongezeko la waigizaji wapya kwenye matamthilia, sijui Jua Kali, tamthilia nyingi sana.
Yes.
Unazitamani sana hizo eh?
Sana, sana.
Okay. Mwigizaji gani wa kike ama wa kiume ukiigiza naye sini moja utaenjoy sana? Unavyojiona uwezo wako, lakini pia unavyomuona na yeye.
Isarito.
Isarito.
Yes.
Afu amechukua tuzo yule bwana.
Yes.
Kwa nini Isarito? Isarito is a cool guy, eh?
Yeah, yule yani yule anaigiza vizuri na anaigiza uhalisia, yani ambao yani ukiangalia wewe unaweza ukalia yani, ila ukaona yes, kweli huyu kaka kweli anafanya kitu.
Yeah. Okay. Okay, wa kike?
Wa kike nani? Gertrude Mwita.
Ah, Gertrude Mwita. Yeah, big shout out to you. She's my friend, yo. Big shout out to Gertrude Mwita.
Yes, I like her so much.
Okay, umechagua watu ambao ni wapole pole wengi.
Eh?
Wote hao yani wana karakta zao ni upole upole. Of course kuna ucharuko fulani, lakini unaona kuna ule upole ndani yao.
Upole.
Okay, so Instagram unatumia majina gani kwa mtu ambaye anataka kufollow sasa hivi Maya?
The_fantastic Maya.
De, hebu spell it.
The THE_fantastic Maya.
Okay. Hiyo ni Instagram. Twitter, Facebook, TikTok, kote jina moja.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Na upo kwenye hizo platform zote.
Ndio.
Instagram vitu gani ambavyo ukiingia Instagram unaangalia nini sana?
Naangalia mamodels wa nje na ndani.
Okay.
Naangalia vitu ambavyo viko on trend. Naangalia matangazo yanavyofanyika na watu tofauti tofauti wa ndani na wa nje. Miziki, sports.
Okay. Haufuatilii umbea wewe kabisa Instagram?
Na umbea ndio, si ndio trending.
Umbea soon au si?
Hey.
Okay. Ni platform gani unaitumia zaidi? TikTok ama Instagram?
Instagram sana.
Kwa nini wakati watoto wa kike wengi wanapenda sana TikTok?
Sometimes nakosaga muda hata kuposti TikTok huko vituko vituko, sababu nakuwa huko busy na kazi afu naangalia vitu vingine ambavyo.
Okay. Wow. Maya, mimi nashukuru sana kwa kuwa na wewe hapa leo. Ilikuwa poa sana and I hope tumeenjoy wote, au sio?
Okay.
Anything labda sijakuuliza na ulikuwa unasema leo nikienda kwenye interview lazima nitasema hii.
Mashabiki.
Okay?
I love people who support me and I hope you keep on supporting me. Na wasanii wengine ambao wana kazi, I wish to do and work more and more and more. So ukiwa na kazi nitafute, ama watafute hao ambao nimewataja wananitafuta.
Okay.
Yes.
Wow. So make sure unamsupport Maya kwenye platform zote za social media kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukakutana naye, I mean kumwangalia, kuangalia anachokifanya na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Chris Favors. See you guys next time.